Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Niseme kwamba kuanzia tarehe 22 tutaweza kushuhudia vinara wa hapa Tanzania, hapa nikimaanisha Young African lakini pia na Simba wakiwa na mechi kwa raundi ya sita. Tuliona siku kadhaa ambazo zimepita wamekosa mechi kwa sababu ya ratiba za TFF, lakini sasa niseme kwamba tarehe 22 Simba wataweza kuvaana vikali dhidi ya Tanzania Prison, huku pia tukiona Yanga Sports Club wataweza kuvaana vikali dhidi ya Polisi Tanzania. Ni michezo ambayo itaweza kuwa mizuri kabisa. Watu wengi wanaisubiri kwa hamu kuona Yanga wakitafuta alama tatu, lakini pia na Simba nao wakitafuta alama tatu. Ni mechi ambazo zitakuwa ni moto moto. Lakini pia tukiangalia wiki hii tumekuwa na mchezo mmoja tu wa kirafiki kati ya Simba Sports Club lakini pia na Mlandege, mchezo ambao Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa bao 3-1, na mfungaji wa magoli mengi ndani ya Simba ni Chris Mugalu ambaye amefunga magoli mawili katika mechi hiyo ya kirafiki, huku pia bao lingine la Simba la tatu ambalo liliweza kufungwa na Ibrahim Ame. Sasa huyu anaitwa Haji Sunday Manara, asa habari wa Simba Sports Club, ameposti tena siku ya leo. Tuliona jana aliposti design fulani kama aliona haitoshi hivi, akaposti tena. Ameposti picha ya Chris Mugalu na chini ameweka caption ambayo caption hii moja kwa moja amewataja wachezaji wa Yanga Sports Club kama kawaida yake, bila kuitaja Yanga, wengine wanasema kwamba hawezi kulizika. Mara baada ya kuiposti picha ya huyu Chris Mugalu Animal, chini ameweka caption anasema hivi: siku hizi wanaonuna wala sio mashabiki wa utopolo, ni baadhi ya wachambuzi ambao wamejigeuza makomando wa klabu fulani. Huyu wala hakupata mbwembwe zao, kwamba huyu wala hakupata mbwembwe zao. Lakini pia akaendelea kwa kusema hivi, Dube wala watu hawakujua kuwa kaja nchini, lakini wanafunga hadi wanakela. Sasa wachezaji wao wakipawa na jeti mechi 10 kagoli kamoja kamoja kama dawa ya TB. Kwamba ukiangalia Prince Dube lakini pia na Chris Mugalu mapokezi yao yalikuwa ni madogo, lakini wale wachezaji wa Yanga ambao mapokezi yalikuwa ni makubwa, kwamba wanafunga goli moja moja kama dawa ya TB. Tumeona mara baada ya hiyo posti ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba, chini tumekutana na baadhi ya comment. Comment ya kwanza ni huyu anamuita Simba Diary. Simba Diary anasema hivi, ukinunua Mugalu unapewa kisinda kama risiti. Ukinunua Mugalu unapewa kisinda kama risiti, Sarpong kama kifungashio. Kwamba ukishamnunua Chris Mugalu unapewa kisinda kama risiti, lakini pia na Michael Sarpong kama kifungashio. Lakini pia tukiangalia Michambo City Plus anasema hivi, tunawakela. Power Story anasema hivi, at Haji Manara wana visukali. Official Kwachu 255 anasema hivi, at Haji Sunday Manara, hii nayo ni kero mpya. Fenerbahce Swahili TZ anasema hivi, I'm waiting for CAF champion Mlandege. Moja kwa moja ngoja ni tafsiri hii caption anasema nini, kwamba I'm waiting for CAF champion Mlandege. Kwamba Simba Sports Club kwa sasa wanaweza kujinasibu, wana kikosi kizuri. Subiri uone klabu bingwa watakachokifanya. Alafu Mlandege alimalizia kwa kusema Mlandege kwamba mechi za kirafiki wanafunga, wewe subiri waone klabu bingwa ambavyo wataweza kupata zile kama mnavyozikumbuka zile hamsa hamsa tano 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 bini sufuri tano bini tano. Lakini pia comment nyingine ni huyu anamuita YD the Pastor 2020 anasema hivi, yani kuwafunga Mlandege ndio fujo zote hizo, kweli we ni msemaji sio afisa habari. Kwamba kuwafunga Mlandege fujo zote hizo, kweli we ni msemaji sio afisa habari. Lakini pia namalizia na comment ya mwisho mwisho, huyu anamuita Life of Bay anasema hivi, hii jambo nilikaa jana nikafikiria mbona huyu jamaa kafunga magoli mawili lakini hawamzungumzii, nikajipa labda ni mechi ya kirafiki, lakini nikaendelea kujiuliza mbona wao wengine wanawasifiaga hadi mechi za Ndondo Cup, nikaona oh, bora niliache kwa vile wachambuzi wengi washakaa katika lile sofa la yule engineer Hersi Said. Hapa alimaanisha nini? Alimaanisha kwamba kuna baadhi ya wachambuzi ambao Yanga Sports Club wamewapa pesa waache kuzungumzia wachezaji wa Simba, kwamba Chris Mugalu anafunga mechi za kirafiki lakini hazungumziwi na waandishi wa habari, lakini ukiangalia wachezaji wa Yanga wakifunga magoli waandishi wa habari wanaongea sana. Hayo ndio maoni ya baadhi ya watu. Huyu alikuwa anaitwa Life of Bay. Tumeona comments zimekuwa ni nyingi, lakini pia nikupeleke moja kwa moja kwenye posti nyingine. Huyu anaitwa Sare Jembe Facts. Sare Jembe Facts naye ni miongoni mwa watangazaji lakini pia na wachambuzi wa michezo. Yeye ameposti picha ya Chris Mugalu Animal na chini ameweka caption anasema hivi, Mugalu tayari kafunga kwa kichwa, mguu wa kushoto na kulia, maana yake tuko kamili. Amefunga kwa mguu wa kushoto na kulia lakini pia na kichwa, maana yake yuko fiti. Mambo ni moto, mambo ni fire. Huku pia Oscar ambaye naye ni mtangazaji wa EFM lakini pia mchambuzi wa michezo, ni kwamba naye ameamua azungumzie swala la Chris Mugalu Animal. Ameposti picha kama inavyoonekana hapo na chini ameweka caption anasema hivi, huyu Chris Mugalu kwa mechi za kirafiki kiukweli hana mpinzani nchi hii, kwamba kwenye mechi za kirafiki jamaa huyu hana mpinzani, na chini kaweka Caption ya pili anasema hivi, anaweza kuondoka na kiatu cha mfungaji bora kwenye mechi za kirafiki msimu huu. Mambo ni mengi sana lakini muda ni mchache. Je, kuhusiana na habari hizi utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye pande comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.